Sisi vijana tunatakiwa kuhamasika kushiriki uchaguzi huo mkuu kikamilifu, kwa sababu kwanza tunapata nafasi ya kuwachagua viongozi tutakaowataka watuongoze kwa kipindi cha muda wa miaka 5 ijayo. Sawa wanangu?
Ndio.
Sawa vijana wenzangu?
Ndio.
Lakini pili, kushiriki uchaguzi mkuu ni haki yako ya kikatiba. Ni haki yako ya nini?
Ya kikatiba.
Ni haki yako ya kikatiba inayokutaka wewe ambaye umeshafikia umri wa kuwachagua viongozi watakaoiongoza serikali ushiriki uchaguzi wako, uchaguzi mkuu. Lakini sio kushiriki tu, tunataka mshiriki kikamilifu. Tunaposema kushiriki kikamilifu ni pamoja na wewe kuhakikisha kwamba unahudhuria mikutano ya siasa, ya kampeni, ili uweze kujua ni kiongozi gani ambaye ana sifa za wewe unayemtaka kuongoze. Lakini sio tu kuhudhuria mikutano ya kampeni. Siku ile uchaguzi itakapofika, wale ambao tuna sifa za kwenda kushiriki uchaguzi, tufike tushiriki uchaguzi kikamilifu, tupige kura na tutunze amani. Mtu anapotaka kuvuruga amani ya nchi, kundi ambalo huwa linalengwa sana ni vijana. Ndio maana sasa sisi tukasema kwa kata sisi yetu ya Matogoro, kwa namna yote ile tuhamasishane sisi wenyewe kwa wenyewe. Itakapofikia siku ile ya kwenda kupiga kura, kipindi chote cha uchaguzi, kwanza tuhakikishe kwamba tunatunza amani. Uchaguzi mkuu 2025
Nitashiriki kwa amani kwa sababu ya katiba.
Ili zoezi tumeipokea kwa mikono yote miwili. Tupo tayari kushirikiana na serikali ya mtaa na serikali ya manispaa ya Songea kuhamasisha wananchi wote kushiriki ile zoezi la uchaguzi na pamoja na kuhamasisha amani kama kauli mbiu inavyosema. Tutahamasisha vijana wote kata Matogoro pamoja na raia wote kata Matogoro kushirikiana nao katika kuhamasisha ile swala.
Nilikuwa napenda niwahamasishe vijana wa kata ya Matogoro na kata zingine kwamba huu mwaka tuliokuwa nao ni mwaka wa uchaguzi na tunapaswa tushiriki uchaguzi huu kwa amani na utulivu, na tusihamasishwe na mtu yoyote kuleta fujo katika kata zetu au maeneo yoyote ambayo tunaweza tukapewa rushwa tukahamasishwa tuende tukafanye fujo ili kuharibu uchaguzi wa mwaka huu.
Ni haki yako ya kikatiba kushiriki uchaguzi wa 2025 na kila kijana anatakiwa kulinda amani ya nchi na pia kushiriki uchaguzi ipasavyo. Tunatakiwa kutunza amani yetu ya nchi ili tuweze kuishi katika usalama na katika ubora ambao unastahiki. Na la sivyo, tusipotunza amani ya nchi yetu, tunaweza tukawa katika hali ya sintofahamu na kuwa katika mazingira magumu katika kama nchi nyingine Kongo na nchi nyingine ambazo hazina usalama na amani katika nchi yao.